Leo nimeamka nimechelewa sana. Wakalala. Saa 12 naenda na nusu. Bado sijaenda kazi. Liz,
Niko.
hebu nisaidie na hizo viatu na hiyo jacket, maana kuna baridi sana.
Sawa.
Wewe unaniamsha lakini leo umechelewa. Mpaka umefanya nimechelewa sana.
Tafika tu.
Karibu kiti. Sasa mimi naenda. Najua hii masaa ni mbaya sana, mpenzi wangu.
Mm.
Najua hii Nairobi.
Mm.
Na sikutaka ukae nyumbani sana, nilitaka ukuje tukae na hapa hapa town.
Mm.
Nilikuwa naona uzito. Mimi mwenyewe nikitoka kazi, natoka huko najipikia, naosha vyombo. Hiyo kazi nikaona ni ngumu. Nikaona heri nikulete tukae sisi wote wangapi? Wawili hapa. Kwa hivyo town ni ngumu.
Mm.
Tafadhali vile tu nilikwambia jana jioni vile tumazungumzo yetu ilikuwa hapa ni town.
Mm.
Na hapa nje kuna mavijana wasije wakakudanganya. Hasa wanakujanga sijui mara ati malimali, sijui mara takataka na kumbe kuna wezi wanakuja kuangalia vile unafunga mla. Kwa hivyo jihadhari nao, sawa?
Mlango. Sawa.
Sawa my love.
Sawa.
Kwa hivyo wacha mimi niondoke niende sababu masaa inazidi kuyoyoma.
Mm. Sawa. Acha nikubebee jacket.
Okay. Eh?
Sawa, twende.
Sawa, nashukuru.
Haya.
My baby, eh?
Yeah.
My sweetheart, my love love. Eh, sasa eh? Nakwambia mtu akikuchezea, eh?
Mm.
Ndiye ataona mimi nani. Sawa, situonane.
Sawa. Sawa, tuonane.
Eh? I love you baby. I love you, nakupenda.
Love you too. Sawa.
Hmm? Bye. Wacha nifike, tutaonana.
Haya, sawa. Mm. Sawa.
Sawa.
Karibu.
Asante. My love.
Karibu.
Habari.
Nzuri.
Nimekumiss leo kabisa.
Pia mimi.
Nimekuwa kwa kazi huko.
Mm.
Ay, my baby, my sweetheart.
Karibu.
Hmm? My maji ya machungwa. Hey. Asante. Eh? Alafu watu wasemenge, eh?
Eh.
Upate mwanamke kama wewe. Hmm? Hey, babe, I love you.
Karibu. I love you.
Asante.
Asante. Nunua mayai.
Ndio hiyo sasa.
Asante.
Enjoy tu.
Tuenjoy kabisa.
Amen.
Asante. Haya.
Babe, nisaidie na maji ya kunywa.
Upo. Sawa.
Hey, kazi ngumu, kazi, kazi. Kazi ngumu.
Karibu.
Asante babe. Haya, tosha, tosha hiyo.
Sawa.
Umeshindaje hapa?
Usalama labda wewe huko.
Pia sisi kazi imekuwa nyingi nyingi, lakini ni hali tu hivyo, utafanyaje? Na ndio riziki ambao Mungu alikupangia hapa.
Mm, hata inakuwa. Mm.
Kuna mtu ambaye ameniuliza kwa yote?
Ah, labda kuna mwingine amekuja kuulizia wa ng'ombe.
Yes.
Eh, ati sijui uende muangalie. Leo usilale kama hujaenda kumwangalia.
Jamaa yupi huyu?
Mnene hivi.
Mnene amekuwa na koti ya black hivi.
Mm.
Ampenda koti namfahamu.
Eh.
Ule jamaa anatokanga pale chini.
Eh.
E, alikuwa amenipigia simu, alinipigia simu kitu saa 3 hivi.
Mm.
Akanieleza kwamba ng'ombe wake ni mgonjwa, kwa hivyo niende niangalie vile iko.
Mm. Sawa, itabidi uende muangalie.
Kwa hivyo chakula kiko tayari kweli?
Ndio kiasi.
Sawa, kama bado unatayarisha chakula, wacha niende nikamuone.
Mm. Mm.
Wacha nikamuone. Asante, nashukuru kwa maji.
Sawa.
Wacha nikamuone then nitarudi.
Mm. Sawa.
Si nikija itakuwa tayari chakula?
Itakuwa tayari. Sawa.
Tuonane.
Sawa, tuonane.
Narejea tu, siendi kukaa sana.
Sawa.
Ni nani?
Kodi, kodi. Hey, hodi.
Nakuja.
Hapa hamko ama nini?
Tuko. Karibu.
Hey.
Karibu.
Okay, asante, asante. Natoa viatu ama?
Ingia tu.
Sawa, hamna shida, lakini nyumba yenyewe nimeiogopa. Hapa town lazima uheshimu mtu.
Karibu.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Eh. Nilikuwa naulizia.
Karibu kaa.
Sawa, thank you. Ah. Gongo pia sawa.
Eh.
Na naona tena umedunga sio haba kibeti eh. Na kwanza hivi kabla sijaongea mengi, huyu King Evans yuko?
Mm. Ah, hayupo, ametoka kidogo.
Ameenda wapi?
Alikuwa ameenda kuangalia mtu huko chini.
Wapi? Unaona Nairobi ni kitu kubwa bana. Nairobi inang'aa kama jua
Kuna mwenye amemuita huko chini, ameenda kumwangalia wa ng'ombe.
inaweza kuwa kama far distance ama karibu hapa.
Ah, ni mbali kiasi.
Sawa, achia hapo. Na hata hivyo, cha kwanza nichunguze, maybe anaweza kuja.
Mm.
Ah, barabara ni mtupu tu.
Kwa nini?
Sasa hivi kabla sijaenda kwa mambo mengi, kwanza wewe unaitwa nani?
Eh. Mimi naitwa Triza.
Ati?
Triza.
Wow.
Eh.
Nice no, very nice name. Hiyo jina imeniingilia tu kama spirit ya Mwenyezi Mungu alisema nitaoa demu anaitwa Liza.
Mm.
Ndiye atakuwa girlfriend wangu tena kama bibi wangu.
Sijali, na sasa wameshaoa tayari.
Fanya hivi, fanya hivi.
Eh.
Na nimekuona uko na kibeti umemetameta kama nyoka inayechomoza dua la saa 3 hivi. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nataka nitoke kidogo niende wanirembeshe nywele.
Ah, nywele msharembesha hiyo mtoto kwa bling bling.
Hapana. Nenda.
Fanya hivi, kwa upole ama kwa unyenyekevu, mimi ningependa uniunge urafiki katika moyo wako.
Eh. Mm. Kwa nini unataka tuunge urafiki?
Juu mara mingi hata si King Evans amenileta kwa nyumba yake hapa at Hoja.
Mm.
Si King Evans, ni wewe umenileta hapa kukuchunguza pole pole juu naona kila siku nanunua huko nje ma fruits, manini sijui nyama, sijui maybe unaongeza sausage, ai unaongeza pizza unarudi kwa hii nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hii nyumba unakuanga house girl ama unakuwa nini?
Ah, mimi ni mwenye nyumba.
Wacha usiniambie hivyo. Eti
Ukweli? Mimi ni mwenye nyumba.
wewe ni mwenye nyumba, bibi wa kijana wa King Evans ama ati bibi yake?
Eh. Bibi Evans.
Ai, usiniambie. Sasa King Evans kwanza uone sijui hata nywele yake ni kama Bob Marley.
Eh.
Hiyo nywele sijui hata unaweza osha na sabuni kitu. Mtoto anang'aa bana, eh? Unaangalia mtoto kipara mwenye mtoto ako sawa.
Usijali. Usijali, hiyo ndio hali.
Fanya hivi.
Mm.
Mimi umesema unaitwa Liza, si ndio?
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Mchupa, eh?
Mm.
Msanii mwenyewe ama ukipenda tunatinta love mapenzi.
Mm.
Sasa kitu ufanye ati umesema King Evans ni bwana wako.
Mm.
Sasa King Evans anaweza kuwa bwana wako, acha watu kama sisi.
Bwanangu.
Kwani wewe uliangalia nini?
Kwa nini?
Hmm?
Mapenzi hainanga hiyo.
Mtu mchafu kwanza nywele peke yake ukiona nywele inachakaa kama msitu. Hata siwezi sema hivyo.
Hapana.
Fanya hivi.
Eh.
Mimi kwangu nimekuomba tu please.
Mm.
Nikubalie tu ombi langu niingiane.
Tafadhali ngoja kwanza, nataka niteremke huko chini, nachelewa.
Ah, ah.
Eh.
Kuteremka chini wapi?
Naenda kunirembeshwa nywele, hujasikia?
Nywele usijali na hizi hapa hivi beauty unaona hivi wasusu hapa hapo muhimu. Nitakupeleka kule tauni kwenyewe.
Hapana.
Anayerembesha nywele bibi yake mwenyewe utapendezwa.
Kwa nini?
Wacha kivitu amekuweka kwa kichwa. Amekuwa kitu imechakaa kama kichwa yake. Fanya hivi.
Mm.
Usiingilie hiyo mapenzi.
Mm.
Unajua sisi niko kwa nyumba yake.
Mm.
Nafaa niende tena. Akinipata hapa naweza leta tatizo.
Eh.
Kitu kidogo nirahishie. Juu mimi nimeshakupenda.
Mm.
Penzi langu kwako limeng'aa, limeng'oa saa kama ombi la dua.
Na mbona mimi sijakupenda, kwa nini sasa itakuwaje?
Nikubalie tu roho yako ianguke, hata damu kama imefinyilia hapo hivyo, matone itoke.
Eh.
Juu mimi nimekupenda kaa chumba cha pua bana.
Hapana. Wacha tutaongea baadaye.
Niku Liza please nikubalie tu, hata nitakupigia mgongo, please nikubalie tu.
Hapana, nitaongea baadaye, nataka niondoke kiasi.
Sijakataa kuondoka kwako but nikubalie tu ombi langu liingie.
Eh.
Usema tumeogopa mara sijui pia alikuongelesha hata maybe sikujua alitumikia dawa juu mtu ana madawa sana. Unaona?
Ikiwa tuko kwa nyumba, anaweza tokea huko wakati tunaongea.
Haizi kuja. Kitu fanya fanya hivi, mimi nataka kwenda.
Atakuja hata ako karibu.
But najua ushanipenda utaniambia sasa tumenipenda.
Mm.
But nataka kuprove, hebu tukule shelf hapa hivi na kafuni.
Utajuaje?
Ah, mimi nishakupenda hivi. Hmm?
Eh.
Tukule hapa hivi ka shelf. Thank you. Alafu cheki.
Sawa.
Kama unakuja, eh?
Mm. Mm.
Huko tuna Ethereum karibu tu kwa bwana, but najua tunacheza kimimi. Alafu tumalize hizi niingie hapa hivi nidumishie hapa hivi 07. Ni kitu hapo hivyo.
Sawa.
Mtoto unaona mtoto unarembesha kama hivi. Watu mtu anakucheza kinyeva. Si umeelewa tu.
Sawa.
Ni save Liza, si ndio?
Eh, save Liza.
Thank you. Fanya hivi.
Eh.
Wacha mimi nikielekea huko, si ndio?
Eh. Sawa.
But unajua tumeshakubaliana.
Sawa, wewe ufike poa.
Namba yangu inaisha na 01 call tu size, ndio?
Eh.
Hata sasa ndio hapo hivyo.
Naisha na 01, sawa?
Eh.
Nisave Liza my sweetheart, sawa?
Sawa, bye.
Nakupenda. Hebu kwanza nihug nikienda.
Haya.
Thank you. Thank you. I love you so.
I love you.
Thank you, thank you.
Aya, tutaenda.
Cheki akikuja, wewe mwambie tu usisumbukane hata mtu amekuja hapa juu ataanza kutushuku, sawa?
Sawa.
Kushuku. Mwenyezi Mungu wewe umenipea demu. Mwenyezi Mungu wewe umenipea demu poa.
Sawa. Sawa, ufike poa.
Sawa baby.
Haya, bye. Huyu kijana ameruka kichwa ama nini mbaya? Pia anatupa maneno kutupa. Sawa, acha tutaona. Nimechelewa pa kuenda, hata kweli nitaenda kweli? Kijana pia. Acha niende penye nilikuwa naenda. Nikifikiria.
Hii pia nayo masaa inakimbia mbio, ni kama sijui kuna mtu amekaa kwa hii sana. Anaongea, ndio nimelala tu saa 3 tu jana jioni. Sasa imeshafika saa 12. Aya, na huyu aliacha hapa simu. Na mwanamke huyu siku hizi amekuwa mjanja kwa simu. Ah, amechange button. Liz. Liz mke wangu. Ay, hebu njoo baba. Njaa inaniuma mtoto wa mama. Masaa imefika. Wewe unaamka mapema leo ukachelewa namna gani? Ah.
Leo nimechoka.
Ati umechoka?
Leo nimechoka.
Jameni Liz mke wangu. Na simu uliwacha hapa?
Lakini mbaya. Ah, nilisahau hapo labda.
Ah, siku hizi kasahau simu na kwanga tuna simu bamba tu bamba. Liz wewe mke wangu siku hizi kabadilika sana. Huko jinsi vile ulikuanga. Liz, nini mbaya tafadhali niambie.
Hakuna shida.
Siku hizi hauko vile huwa unakuwa kila siku.
Kuchoka tu.
Hata mchezo wenyewe pia siku hizi unasema mara umechoka, mara nini, eh? Alafu najua tu vile mpira inakuwa. Mimi niko tayari kucheza mpira, unakataa mambo ya mpira. Siku hizi Liz, mimi sioni kama uko tu sawa kabisa.
Mimi niko sawa.
Nataka kutoka saa hizi sasa, hata chai peke yake hakuna, bado unalala. Hmm?
Ingia upike, na mimi nimechoka.
Ai mke wangu jamani, tangu lini nikaingia kwa meko nikapika ya?
Sasa leo jifunze. Leo jifunze kupika.
Ai mke wangu jamani. Kama kuna makosa mahali nasema kuna makosa, tunakaa kama mke na mume tunarekebisha hayo makosa. Na unakuja tunakuwa sasa.
Hakuna makosa.
Hii mambo ya mzozo kila siku haina, sio ya maana kabisa.
Hakuna makosa.
Mke wangu, siku hizi kabadilika sana. Shida ni nini?
Hakuna shida. Nini mbaya? Hakuna.
Kweli waliosema jogoo ya kijiji haiwiki mjini, lakini yangu mimi nimeona inaanza kuwika. Ni sawa. Wacha mimi naondoka naenda.
Eh,
Wacha nifike kazini juu nimechelewa.
wewe ufike.
Ai mke wangu. Hata tu kwaheri peke yake siku hizi hamna.
Bye.
Ni sawa, baki salama. Kuna pesa hapo kwenye drawer utachukua ukatafutie chakula cha mchana, mboga, sawa?
Sawa.
Mke wangu.
Niko.
Sawa, si ukuje ufunge mlango basi.
Sawa, wewe enda nafunga mlango.
Siku hizi mke wangu kabadilika. Mke wangu hayuko vile alivyokuwa nikimleta kutoka nyumbani. Saizi kabadilika kabisa. Hey. Dunia duara kweli.
Message imeingia hapa.
Kesho.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Ah, si nifungue tu ama.
Aya, fungua, karibu.
Wow, wow, wow.
Karibu.